Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi sana kweli kukua katika nyumba ya Bwana. Ni neema tena ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuiona siku ya leo.
It is a grace that God has given us so that we can see it today.
Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umefika mahali hapa siku ya leo.
Therefore, may God bless you, you that came here in the house of the Lord today.
Amen.
Amen.
Basi tuende kusikia neno ya Mungu.
Therefore, we're going to hear the word of God.
Siku ya leo tutakuwa na topic yetu.
Today we have our topic.
Tutaangalia kuhusu agizo la Mungu kwa familia.
We're going to look at
Agizo la Mungu kwa familia ama sheria ya Mungu.
the instruction upon the family, or the law of God.
Amen.
Amen.
Sheria ya Mungu kwa ajili ya familia.
The law of God upon the family.
Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5.
We're going to read the book of Ephesians chapter 5.
Right? Yeah. Kisha tutasoma pia Waefeso sura ya 6. So hizo ndio vitakuwa vitabu vyetu vya leo vya vikubwa.
So our main books today will be the book of Ephesians chapter 5 and chapter 6.
Yes. So tusome Waefeso sura ya 5
Therefore, we're going to read the book of Ephesians chapter 5,
mstari wa 22 hadi 33.
22 up to 23.
Yeah, 22 hadi 33.
Oh, 22 up to 33.
3. Okay. So tusome kwanza kwa English.
Therefore, we're going to read in English first.
Kisha tutasoma na Kiswahili.
Okay. The Bible says, "Wives, submit to your own husbands, as to the Lord. For the husband is head of the wife, as also Christ is head of the church. And he is the savior of the body. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church, and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. So husbands ought to love their own wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as the Lord does the church. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Nevertheless, let each one of you in particular so love his own wife as himself, and let the wife see that she respects her husband. Amen.
Amen. Kisha 6 hapo hapo mstari wa kwanza hadi wa 4.
And then we'll read chapter 6 from verse 1 up to 4.
Ni hapo hapo tu.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with you and you may live long on the earth. And you fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Amen.
Amen. Tunasoma kwa Kiswahili Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 33. Neno linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala Nyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu apende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumtii mumewe. Sura 6 mstari wa 1 hadi 4. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Amen.
Tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tuko hapa Baba kusikia maneno yako. Tunaomba useme nasi Baba. Sema na kila mmoja lile ambalo umelikusudia. Roho Mtakatifu, chukua nafasi mahali hapa Bwana, uweze kutuhudumia, utusaidie kwa kuwa sisi tunakuhitaji. Asante Baba kwa sababu uko nasi katika jina la Yesu. Amen. Tumesema kwamba topic yetu ya leo tutaangalia agizo la Mungu kwa ajili ya familia.
As mentioned earlier, today's topic will be the instructions upon the family.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Waefeso kiliandikwa na Mtume Paulo.
This book of Ephesians was written by Apostle Paul.
Ilikuwa mwaka wa 60
It was around 60 after Jesus.
baada ya Yesu. Na alikiandikia Wakristo wa kanisa la Efeso.
And then he wrote this letter to the church of Ephesians.
Na pia aliandikia wale wote ambao waliokuwa katika maeneo ya Asia ya Magharibi.
He also wrote this letter to the people that were living in Asia, Western Asia.
Western Asia. Hiyo Efeso kwa leo ni Turkey.
Now it is known as Turkey.
Iko Western Asia.
It is in Western Asia.
Njo kanisa la Efeso lilikuwaka.
That is where the church of Ephesians was.
Amen.
Amen.
Na Paulo aliandika hii barua kwao.
And Paul wrote this letter to them.
Na pia kwa wengine wa Kristo ambao walikuwa wanaishi ile maeneo ya Western Asia.
Also to other Christians that lived around that area.
Amen.
Amen.
Na sababu Paulo aliandika hii barua,
And the main purpose Paul to write this letter,
alikuwa anataka kuleta umoja katika kanisa.
he was aiming to bring oneness or unity within church.
Na pia alikuwa anataka alete umoja katikati ya ndugu na mwenzake.
He also wanted to bring unity within brethren or relatives.
Na alikuwa anataka Wakristo wawe na umoja hata kama wako nje ya kanisa.
He was also aiming people to have oneness even when outside of church.
Amen.
Amen.
Na hapa ambapo tumesoma sasa tunafika mahali ambapo anaandikia familia.
And where we read is when he wrote to the family particularly.
Amen.
Amen.
Akawapatia maagizo jinsi familia inapaswa kuishi.
And he gave them instructions how they are supposed to live.
Na hii ndio itawasaidia Wakristo kuishi vizuri.
And this is what is going to help Christians to live well.
Kwa sababu mpango wa Mungu anapenda familia iishi na umoja.
Because the plan of God wants the family to live with oneness or unity.
Mungu anataka familia mkuwe upendo.
God wants within the family to have love.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka afanye mambo makubwa katika familia.
God wants to do great things within family.
Na ndio maana Paulo aliandika hiki kitabu.
And that is why Paul wrote this book.
Na katika hili somo tutaangalia mambo makubwa manne.
From this teaching, we're going to look at four great things.
Pointi yetu ya kwanza, kama uko naandika, ni kwamba wake wawatii waume wao.
The first point, if you are writing, wives should submit to their husbands.
Pointi ya pili, waume wawapende wake zao.
The second point, husbands should love their wives.
Pointi ya tatu, watoto wawatii wazazi wao.
The third point, children should obey their parents.
Na pointi yetu ya mwisho
And the fourth one, which is the last one,
tutaangalia kuhusu wazazi wasichokoze watoto wao.
we look at parents. Parents, they should not provoke their own children.
Amen.
Amen.
Hapa kuvesi ya 22 ambapo tumesoma,
On verse 22 that we read,
unaweza kusoma sasa hapo, usitoke hapo, usome tu juu fuatane na mimi vizuri.
you can stay there so that you can follow alongside as well.
Haleluya.
Amen.
Hapa Paulo anawaambia wanawake ya kwamba watii waume wao.
This Paul told the wife to submit to their own husbands.
Aseme watii waume zao kama gisi wanavyomtii Yesu Kristo.
They should submit to their own husband just as to the Lord.
Wake watambue kwamba mume ndio kichwa.
Wife, they should know that a husband is the head of the family.
Amen.
Amen.
Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoumba Adamu, aseme alimuona kwamba Adamu asikuwe peke yake, sio vema akuwe peke yake.
If you go through the book of Genesis, you'll find that God didn't want Adam to live by himself.
Kwa hiyo alimfanyizia Eva.
Therefore, he made Eve.
Asema alimlalisha usingizi, akachomoa mbavu moya, ndio ile mbavu akatengeneza emo Eva.
When Adam slept off, God took one of his ribs and created Eve.
Kwa hiyo wanawake tunabidi kutambua kwamba sisi tumetoka katika mwanaume.
Therefore, women, wives, you should know that you came from husband.
Amen.
Amen.
Yeye ni kichwa cha nyumba.
He is the head of the family.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Aseme wawatii waume zao katika mambo yote.
That they should submit to their husbands in everything.
Tunapasha kutambua hilo.
We must know that.
Jifunze kusikiliza.
You must learn how to listen.
Amen.
Amen.
Sio amesema neno moja ushasema neno 20.
I know when in a situation that the husband says one word and you have spoken 22 words.
Aseme huo mpole na mnyenyekevu.
That you must be humble.
Amen.
Amen.
Aseme njoo gisi wanawake watakatifu wa zamani walikuwa.
And that is how the saint women were before.
Ukisoma Petro wa kwanza sura 3 utaona pale
If you read the book of 1 Peter chapter 3, you'll find that.
kama vile Sara alivyomtii Abrahamu.
Just like Sarah submitted to her husband.
Amen.
Amen.
Asema kamuita Bwana.
And he called him the Lord.
Asema alikuwa mnyenyekevu,
She was very humble.
alikuwa mtiifu,
She was very submissive.
anasikiliza.
And listens very well as well.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Hili ni agizo la Mungu,
This was instruction from God.
na kitu kama ni agizo
And if something it is given as instruction directly from God, if someone does not obey, that means they have sinned.
kutoka kwa Mungu, kama mtu hatii amefanya dhambi. Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Aseme wake wawatii waume zao.
As the word says, wives should submit to their own husband.
Usimzuie mume wako kufanya plani ya maendeleo ya familia. Usiwe kizuizi.
You should not stop your husband to do things as development of the family.
Usiseme oh, mimi naona tu hivi ni hivi.
Don't just say, I say like this.
Bwana tuhurumie.
May the Lord help us.
Najua katika nchi hizi ambazo tuko emo kabisa haya mafundisho wanayapinga sana.
I know a lot of
Hayasemeki.
people go against with these words, especially in these countries.
Kwa sababu wanasema mke na mume wanalingana.
Because they said husband and the wife, they are equal.
Wanasema mke anaweza fanya kazi ya electrician na mwanaume anaweza ifanya.
They say whatever work a husband can do, a wife can do it as well.
Wanasema mume anaweza tumika muofisi na mke anaweza tumika muofisi.
They say a husband can work in the office as well as the wife.
Kwa hiyo haya ni mambo kabisa ambayo katika nchi kama na hizi wanapinga.
These are the things that, especially in these countries, they go against.
Lakini leo Mungu yuko anaongea na sisi
But today, God is speaking directly to us.
kanisa.
Us as church.
Amen.
Amen.
Sisi kanisa ambao tunaenda mbinguni.
Us as a church. That we are heading to heaven.
Hatuko tunaishia hapa.
We know we're not going to stay here.
Tuko tunaenda mbinguni.
We are heading to heaven.
Na kama tutataka tuende mbinguni,
And if you would like to go to heaven,
sisi wanamke
You as a women,
aseme tutii waume wetu.
you should submit to your husband.
Wanapotushauria tusikie.
When they give you advice, you should listen.
Amen.
Amen.
Tusiwafanyie muda kuwa mgumu sana. Tusiwapatie muda mgumu.
We should not give them a hard time.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Patia muda mume wako.
You should give time to your husband.
Amen.
Amen.
Usiwe busy sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani uko busy kabisa.
Don't make yourself occupied from morning up to the evening time.
Wiki nzima uko busy.
The whole week you make yourself occupied.
Bwana tuhurumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Ukimupatia muda umemheshimu.
When you give time to your husband, you have respected them.
Amen.
Amen.
Biblia inasema Petro wa kwanza pale sura 3 aseme kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Petro wa kwanza.
The First Peter chapter 3.
Inasema aseme na wanamke wanapojipamba, kujipamba kwao kusiwe kwa nje.
When you make yourselves look good, it should not be outwards.
Amen.
Amen.
Yaani ile mapambo unayoweka ya nje isikuwe njoo unasema hii njoo mapambo.
Those accessories that you put outwards your body should not be the ones that you look at.
Aseme lakini mapambo ya ndani.
However, it should be the ones from inside.
Ile upole na unyenyekevu njoo mapambo ile Mungu anataka.
The humbleness. And that is what God is looking for.
Amen.
Amen.
Lakini pia usiache kuvaa vizuri eti kwa sababu Biblia imekataza mapambo.
However, you should not stop dressing modestly just because the Bible has said such.
Kwa sababu wanaume wana kitu waliumbwa nacho ni macho, wanavutiwaga na vitu ya kuona sana.
But there's something that men were created with eyes, and they get distracted easily.
Kwa hiyo mwanamke kama unavaa vizuri unapendeza mume wako, unakuwa umemheshimu kwa hiyo njia.
If you dress well, that means you have honored or respected your husband.
Amen.
Amen.
Anapokutazama umevaa vizuri na anafurahi.
When the husband looks at you, they get happy.
Amina.
Amen.
Na pia hata ukiwa katika watu wengine unamuheshimisha watu.
Even when you are among a lot of people, you make him respected.
Amen.
Amen.
Usishindwe kuomba msamaha wakati umekosea.
You should ask forgiveness once you have wronged your husband.
Unapaswa kutambua makosa.
You must know your wrongs.
Usiseme ati hii ni haki yangu, ndio maana niliongea, nilitomboka, ndio maana nikukosea adabu,
Don't say, this is my right. That is why I provoked. That is why I provoked or disrespect.
ni kudisrespect. Juu ulinikosea.
Because you have wronged me.
Lakini wake tujue kuomba msamaha tunapokosa.
But women should know how to ask for forgiveness once you have wronged.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ikiwa kwenye mambo ya pesa,
Even when it comes to finances,
sababu hiyo nayo ni chanzo cha maovu, pesa.
because that is the beginning of evil.
Na pesa inakuwa inavunja sana nyumba, mafamilia.
And finance breaks homes.
Kama uko mwanamke, we ni mke wa mtu,
If you are a lady, you should know that you are a wife to someone.
kumbuka kwamba papa ndio kichwa cha nyumba.
You have to remember that your husband is your head.
Amen.
Amen.
Na yeye ndio anasimamia ile yote,
And he's the one that looks after everything.
hata kama we ndio uliitumikia,
Even if you are the one that worked it for.
kwa sababu unataka kufika mbinguni.
Because you want to reach in heaven.
Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe.
May the Lord help us. May the Lord enable us.
Hii ni agizo kutoka kwa Mungu,
This is the instruction directly from God.
itasaidia familia kubakia mzuri.
This is going to help the family to stay in wellness.
Amen.
Amen.
Tuangalie pointi yetu ya pili
Let us look at our second point.
hapa kuvesi ya 25 sasa hadi 33.
So from verse 25 up to 33.
Inasema kwamba waume wawapende wake zao.
It says, husbands, love your wives.
Amina.
Amen.
Waume mumepewa mamlaka na Mungu.
You husbands were given authority from God.
Mmepewa mamlaka ya kuongoza familia.
You were given authority to lead your own family.
Ni kitu kikubwa sana Mungu ameweka juu yenu.
That is a great thing that God has put upon you.
Haleluya.
Amen.
Aseme mume, shughulikia mambo ya kiroho kwanza.
It says your husband, you should be prepared with spiritual things first.
Kumupenda mwanamke ni zaidi ya kumuuzia magifts,
To love your wife, it is more than buying gifts.
ni zaidi ya kumuuzia manguo,
It is more than buying clothes for your wife.
ni zaidi ya kumtoa out.
It is more than taking her out.
Lakini kama vile baba wa familia,
Just as the father of the family,
Mungu anataka ushughulikie mambo ya kiroho.
God wants you first to get prepared in spiritual.
Amen.
Amen.
Aseme kama vile Kristo alipenda kanisa
Just as the Lord loved the church,
akajitoa kwa ajili ya kanisa
and he gave himself for the church, and he died for it,
akalifia ili likuwe takatifu,
so that the church can be sanctified,
ili kanisa liungane na Mungu.
so that the church can correlate with God.
Bwana tusaidie.
Amen.
Na ndivyo hivyo waume wapende wake zao.
And that is how husbands should love their wives.
Hakikisha mke wako asikose mbingu.
Ensure that your wife will not miss heaven.
Amen.
Amen.
Hakikisha mke wako anamupenda Mungu.
You have to make sure that your wife loves God.
Umusukume kwenda kukanisa.
You have to encourage and push her to go to church.
Amen.
Amen.
Wanawake wanapenda usingizi sana.
Our women's love sleep.
Mlamushe, muombe.
Wake her up and pray.
Musome Biblia pamoja.
Read the word of God together.
Sukuma mwanamke atumikie Mungu.
Encourage her to work for the Lord.
Amen.
Amen.
Yaani kiroho kabisa umshughulikie, asimame vizuri kiroho.
You have to look after her spiritually and push her to go closer to God.
Mwende nyie wote kukanisa.
You should go to church together.
Amen.
Amen.
Hata nyumbani musome neno la Mungu pamoja.
Even at home, you should read the word of God together.
We kama vile baba, panga ile munyumba,
You as a man, that is something that you have to implement in your house.
sababu Mungu alikuweka ile fasi
Because God has put you in that place so that you can stand for it.
ili upasimamie. Haleluya.
Amen.
Yoshua njo alisema katika kitabu cha Yoshua 24
Joshua is the one who said in chapter 22,
mstari wa 15 pale, asema yeye alitangaza wazi kabisa,
verse 15, he proclaimed it openly.
akasema seme mchague nani mtakaye mtumikia,
And he said you should choose the one that you're going to save.
lakini mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu.
However, I and my family will save the Lord.
Mimi na familia yangu, yaani mimi na mke wangu
Me and my family. That means you and your wife, and with your children,
na watoto wangu na watu wote watatoka kwa familia yetu.
and with everyone that will come from your family.
Haleluya.
Amen.
Aseme watamtumikia Mungu.
He said that we will work for God.
Bwana tusaidie, atuwezeshe sana.
May the Lord help us indeed. May the Lord enable us.
Wababa wapende wake zao.
A husband should love your wives.
Na kuna research, kuna utafiti ambao walifanya, wataalamu walifanya,
There's a bit of research
ambayo inasema kwamba watoto ambao wanapelekwa kanisani na baba,
which says that the children that go to church through their father,
kama ni baba njo anawaletao kanisa ama anabasukumaka bakie kukanisa,
or if it's the father that brings them to church or push them to go to church,
kuko percentage kubwa wale watoto wanaokokaka wanasikiaka
there is a high percentage that those children will listen and they will get saved
kuliko wenye wanaletewa tu na mama.
than the ones that are brought by their mother.
Amen. Hiyo ni research tu wanadamu walifanya,
Amen. That is just the research conducted by a human being.
na Mungu alimupa baba hii mamlaka.
And God has also given authority to the man.
Amen.
Amen.
Alimupa hii uwezo
God has given this authority to the man.
na atatuwezesha.
And God is going to enable us.
Kama mke wako anakosea,
If your wife has wronged you,
kumupiga kofi ama ngumi haiko njo itamsaidia.
to slap them or beat them does not help, it's not going to help them.
Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 5
If you read the book of Numbers chapter 5,
utaona vile Mungu Alikuwa anaambia waume,
You will find how God used to tell the husbands.
anasema seme kama mume umegundua kwamba mke wako haiko mwaminifu kwako,
It says that once you have discovered that your wife is not faithful to you, the wife is cheating on you,
iko na kucheat, aseme mupeleke mwanamke kukanisa,
you should take that wife to the church.
aseme umupeleke kwa makuhani
You should bring them before the priest so that they can talk to her.
bamuongeleshe, bamulapishe mbele ya Mungu, mbele ya madhabahu,
And they can make her swear before the altar
aseme kama kweli ile jambo alilifanya ama hapana.
that truly they have done it or they didn't do it.
Na akisema hakulifanya, akidanganya,
And when they lie that they have not done it,
apita na laaniwa
that person immediately will be cursed.
na anapata shida.
And they'll face a problem.
Lakini wakimwapisha mle mkanisa wanakuta kwamba ni vya bongo, walimsemea bongo,
But however, when they make a swear before the altar and what they have said is a lie,
aseme ile laana haitamupata.
that curse will not come to her.
Ukisoma Hesabu sura ya 5, uanzie mstari 11 kushuka, utakuta ile pale.
If you read the book of Numbers chapter 5, from verse 11,
Ambacho tunakiona hapa kikubwa
something great that we see here
ni kwamba baba, kama mke wako amefanya hiyo dhambi ama amekukosea kwa jambo lolote,
is when you find out that your wife has wronged you in any way,
kumwambia jambo la mubaya sio itamsaidia,
to provoke them in the wrong way, it is not going to help them.
ama kumwambia matusi haiko ndio itamsaidia.
Or to insult them, that is not the only thing that is going to help them.
Mungu ametoa solution nzuri,
God has given a good solution.
mupeleke kanisani
You should bring them to the church, to the servants of God, and they're going to help her.
kwa watumishi ya Mungu, batamsaidia. Amen.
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 Waume wapende wake zao.
Husbands should love their wives.
Na ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3,
And if you read the book of Timothy, 1 Timothy chapter 3,
pale ambapo neno liko inaonesha ni nani anapaswa kuwa mzee wa kanisa,
where the word shows and demonstrates who is meant to be the elder of the church.
ni mwanaume gani anaweza kufanya kazi ya Mungu ya kusimamia wengine kanisani.
What type of man can do the work of God on behalf of other men?
Asema anapaswa kujua kutunza nyumba yake.
The Bible says that that person should be able to look after his own family.
Amen.
Amen.
Hapa tunaangalia mambo ya kimwili sasa.
Here we go through physical things.
Waume muwapende wake zenu,
Husbands should love your own wives.
muwapende, mushughulikie na mambo ya mwili.
You should also help with physical requirements or items.
Amen.
Amen.
Kuwatunza vizuri, wavae vizuri, wakule vizuri, wamwambie neno nzuri.
To look after them so they can dress modestly and eat well as well. And tell them good word.
Wanawake wanavutiwaka sana kwa kusikiliza.
Women get attracted by listening.
Amen.
Amen.
Neno nzuri la kumpongeza kwamba amefanya vizuri linaweza kumfurahisha sana.
A good word and the good thing they have done or for their effort, that is something that attracts women as well.
Amen.
Amen.
Ni kama vile kwa waume nao wanapendaka kutazama nao kwa macho. So mke ukivaa vizuri na pia unamvutia mume wako.
It's like when a woman dresses very well, a husband will be attracted by just looking at them.
Amen.
Amen.
Hayo ni maagizo ya Mungu.
Those are the instructions from God.
Tuangalie agizo la tatu.
Let us look at the third instruction.
Hapo sasa Waefeso sura 6
So that is the book of Ephesians chapter 6,
kuanzia mstari wa kwanza hapo hadi wa 3 kwanza.
from verse 1 up to 3.
Imesema kwamba watoto watii wazazi wao.
The word says you children should honor your parents.
Amen.
Amen.
Watoto tunapasha kusikiliza wazazi.
Us as children, we're supposed to listen to the parents.
Mzazi anapokuambia jambo sikia.
If your parent tells you something, you have to listen.
Anapokutuma wende.
If your parent sends you to get something, do it.
Akikwambia clean nyumba, clean.
If your parent asks you to clean the house, clean it.
Akikwambia sukula masahani, fanya.
If they ask you to wash the dishes, just do it.
Amen.
Amen.
Mzazi akikwambia twende kanisani, twende na wende.
If your parent tells you, let's go to church, just go.
Amina.
Amen.
Akikwambia nisaidie hiki kitu, sielewi kitu kusimu wala kukompyuta, sijui Kiingereza, musaidie.
If your parent asks you to clarify something sent through emails, just help them.
Amen.
Amen.
Au mzazi hawezi tembeza gari, wewe ndio unatembeza, anakuomba mtoto yangu nipeleke kwa appointment, mupeleke.
Or if your parent cannot drive, if they ask you to drive them, drive them.
Amen.
Amen.
Vijana mnanifuata?
Are you paying attention, the youth?
Young people mnanifuata?
Young people, are you paying attention?
Mtii wazazi wenu.
You must honor your parents.
Na hii agizo ni ya maana sana. Iko
And this instruction is very important.
juu inasema, soma hapo Waefeso sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Because it says, read it, chapter 6 from verse 1 up to 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise. Amen.
Amen. Aseme upate heri hapo verse 3. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
That it may be well with you and you live longer on the earth.
Hii ni amri ya ngapi mu Old Testament? Ba vijana. Hii ni amri ya ngapi katika zile amri 10 za Mungu?
The youth. One number, this commandment is within the 10 Commandments.
Nataka kijana mmoja ajibi.
I want one young person to answer.
Katika zile amri 10
Among the 10 Commandments,
ziko mu kitabu cha Kutoka sura 20.
in the book of Exodus chapter 20,
Aha, kule kuko 10 Commandments.
where there is 10 Commandments, one number is this one.
Hii ni ya ngapi?
Lamek said fifth. Lamek.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you, Lamek.
Ile neno la Mungu inasema kwamba
The word of God says
aseme uheshimu baba yako na mama yako.
that you should honor your father and mother.
Aseme njoo utaishi siku nyingi duniani.
And that is where you will live long on the earth.
Aseme njoo maisha yako itakuwa marefu.
That is when you will live long.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kama mtoto hasikii, kwa mfano anaenda kukamatana marafiki wa mubaya,
If child does not listen and associate themselves with bad friends,
anaanza kukunywa pombe,
and they start drinking alcohol
anaanza kuvuta madrugs,
and start taking drugs,
siku moja watapigana kule, haujui nani ndio watapiga kisu.
one day they will fight, and you don't know the one that will be stabbed.
Amen.
Amen.
Wale watoto mnaonaka wanakuwa wanachomeka mavisu,
Those children that you see stabs people,
habakutii sheria.
that it is because they did not obey the instruction.
Ndio maana maisha yao ni mafupi,
That is why their life is very short.
anakufa iko mdogo sana.
They will die at a very young age.
Unaona neno la Mungu liko makali. Neno la Mungu ni kweli, aligeukaki.
The word of God is true and does not change.
Neno la Mungu likisema limesema.
Once the word of God has said, it has spoken.
Amen.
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 Ama binti anaenda anatembea vibaya huko na wanaume, mama anakuwa amkata, sio naenda peke usiku we mtoto.
Or if ladies start to misbehave and the mother tells them to not go out at night time,
Bwana tusaidie sana.
may the Lord help us.
Huko dada moja hapa hapa Victoria aliendaka kufete kwa marafiki zake.
There's one lady here in Victoria. She went to the party to her friends.
Sasa yuko kule, alikuwa tu na miaka 14, mtoto sana.
She was only 14 years old, very young.
Sasa kule katika hiyo mafete hiyo na mapombe, kijana mmoja akamtilia dragi mwa ile kikombe ya hiyo kinywaji,
Throughout the party, one man poisoned with drugs in her drink, and she didn't know,
na hakujua, na akamletea si wako kufete,
and brought it to her. They were at a party, and she drank it.
na akakunywa. Alipokunywa alimfanyia kitu kibaya,
Once she drank from the cup, that man did very bad thing to that lady,
akamshika kwa nguvu, akamubaka.
and that girl was raped.
Na huyo dada akachukua mimba kwa miaka 14
And she was impregnated at the age of 14 here in Australia.
hapa Australia. Bwana tusaidie.
May God help us.
Na iko na angali mtoto sana. Kwa hiyo hivi amekuwa na mtoto kwa hiyo miaka.
Now she has a child at that age.
Imemwachisha masomo.
And it has stopped her from going to school.
Maisha yanakuwa ngumu sasa, unakuwa na mtoto.
And life is very hard now since she has a child.
Unasikia?
Do you hear that?
Amen.
Amen.
Kama angesikia wazazi na asiende kwa ile fete, vile vingemtokea?
If she only listened to her parents and not go to the party, would that thing, would it have been happened to her?
Hapana.
It wouldn't have happened to her.
It was avoidable.
That it could have been avoidable.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu hasikie,
But because they didn't listen,
ndio maana aseme maisha inakuwa mabaya.
which is why the life will become worse.
Lakini hii amri Mungu anatoa kabisa, anasema ukifanya hivyo utapata baraka.
However, with this instruction that God has given, if you do this, you will receive blessing.
Utapata heri.
You will
Baraka.
be blessed.
Utafanikiwa mu maisha kama unasikia wazazi, kama unatii.
You'll be successful in life. Only if you listen to your parents. If you obey and listen to your parents.
Amen.
Amen.
Utaishi maisha marefu.
You're going to live long on this earth.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Hii ni agizo kwa watoto.
This is instruction to the children.
Paulo alikuwa anataka familia zikuwe mzuri,
Paul aimed the families to live in wellness, especially the families of the church.
familia za kanisani. Sisi tunaokuja kukanisa na mafamilia zetu,
Us that come to church with our family.
Mungu anataka kila mtu afanye agizo lake, aishi kama agizo la Mungu.
God wants everyone to live according to God's instruction.
Amen.
Amen.
Pointi yetu ya mwisho
Our fourth point, which is the last one.
ni hapo verse ya 4.
Verse 4.
Waefeso sura 6, hapo hapo tu soma na mimi.
Read with me. So the word says, and you fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Amen.
Amen. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii inatuambia gisi sasa wazazi
Now this tells us about parents together.
kwa pamoja sasa. Amen.
Amen.
Haya ni mahusiano kati ya mtoto na mzazi sasa.
This is the relationship between the child and the parent.
Aseme wazazi wasichokoze watoto.
The word says parents should not provoke their own children.
Inamaanisha nini?
What does that mean?
Mzazi asifanye jambo ambalo itafanya mtoto anajutia kwa nini huyu alinizalaka.
A parent should know something to the point the child will start to regret why they were born in a family.
Ama mpaka mtoto anasikia aibu. Huyu ningekuwa heri huyu asingekuwa mama yangu.
To the point that child will start feeling shy about their own parents.
Kwa sababu ya tabia ya mzazi.
Due to the behavior of the parent.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us indeed.
Atusaidie sana.
May the Lord help us indeed.
Tunapokosoa watoto wetu tusitumie maneno ya mubaya.
When we try to correct our children, we should not use harsh words.
Unakuta mtu anaita mtoto wake mjinga weye,
You'll find a parent will call their own child, you fool.
mpumbavu weye, Hautafanyaka kitu weye.
You fool. You cannot do anything.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tuwezeshe sana.
Amen.
Nakumbuka Burundi kuna wengine wazazi walikuwa wanasema wakitumva we Burundi, nakumbuka ile neno.
So remember in Burundi, parents will call their children,
Mwenye asikiaki, yani uko stubborn.
are you stubborn?
Maneno kama hayo sio mazuri.
Such words are not good towards the children.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Kama uko Mkristo, ulimi wako una nguvu ya kujenga
If you are a Christian, your tongue, it has power to build or to destroy.
wala kubomoa. Kwa hiyo tusichokoze watoto.
So we should not provoke the children.
Mtoto anapokomaa anajijua yeye ni mpumbavu.
When a child grows, they will know that they are fool.
Kokota taenda atasema mama niambiaka mimi niko mpumbavu.
Wherever they go, they will remember, oh, my mom has called me a fool.
Hata akifanya kitu mu maisha anaona anashindwa,
Or when they do something and they cannot succeed in life,
ama kumasomo anaona vinakuwa vigumu,
or maybe in school they find it very difficult,
anavunjika moyo haraka.
they'll be discouraged easily.
Anasema si mamangu ashasema mimi mpumbavu,
Yeah, my mom has called me a fool.
alisema mimi ni mjinga.
She said, I am a foolish.
Mungu atusamehe.
May God help.
Tusichokoze watoto.
We should not provoke children.
Amen.
Amen.
Lakini acha maisha yetu wazazi au maisha ya kuwaonesha mfano mzuri.
Let your life as parents be a good example to your own children.
Haleluya.
Amen.
Bwana tuwezeshe.
May the Lord enable us.
Tunabidi kukuishi mzuri munyumba.
We must live well in the house.
Wakati mtoto anaona papa na mama vile wanasalimianaka mnyumba,
When a child sees how father and mother greet each other,
mtoto anaona vile papa anapendaka mama,
the way a child sees mother loves father,
mtoto anaona vile mama anapenda anamtii baba,
or the way wife submits to her husband,
mpaka mtoto anatamani.
it will get to the point that the child will start to desire it as well.
Kama ni mwanaume anasema mimi nataka mwanamke mweko sawa vile mamangu.
If it is a boy who say, I would like to marry someone just like my mother.
Amen.
Amen.
Kama ni binti atasema mimi nataka niolewe na mume mweko sawa vile babangu.
Or if it is a lady, will say the same thing.
Amen.
Amen.
Yaani wazazi wanaishi mzuri na watoto.
So children live well with their own parents.
Wazazi tunabidi kuwa na muda kukaa na kuongea na watoto.
Parents, we should have time to talk to our children.
Najua tuko busy sana na makazi,
I know we are very busy with work.
tuko busy na kazi za kanisani pia,
Very busy, very busy with the work of God at church.
lakini jambo la maana sana watoto hawatasahau
However, very important thing that children will not forget.
ni ile siku naikalaga nabo musalo,
It is when you sit together in the living room and you all sit together and you talk to them.
bote munaikala chini na unabaongelesha. Kila mtoto anasema shida iko nayo.
And every child will tell you their own problem.
Amen.
Amen.
Anasema shida nini kuna msumbua, anasema
Every child will tell you their own problem they're struggling with.
na umusikilize.
And please listen to them.
Amen.
Amen.
Sio kama mtoto ashaanza kuambia shida
Now when the child has started to tell you their own problem, oh, now you have started your own.
unasema na wewe unaleta vyako. Wewe nakujua unakuya ni vyako hivi.
I know you, now you've come, you've started.
Itakuwa shida.
That is going to be a very big problem.
Siku ingine hata kuya.
Next time, they will not come to you.
Atavichunga tu kuroho.
They will just keep it to their heart.
Na vinamuua kiroho.
And that's going to kill them spiritually and mentally as well.
Na vinamuua kiakili. Amen.
Amen.
Tutafute muda.
We should seek time.
Tujikaze.
We should try our best.
Kama vile familia za Kikristo.
Just as Christian family,
Tuwe na muda kuikala chini.
we must seek time and sit down and talk to our own children.
Tuongee na watoto. Mtoto kama ni mgonjwa kwambie mama ninagonjwa.
If the child is sick, they will tell you, I'm sick.
Mama niko natafuta kazi lakini siyapata, niombee.
Oh, Mom, I'm seeking for job, but I have not found it. Please pray for me.
Kama ni binti mkosa mama kuna kijana kuna niongeleshi masiku mama njoo huyu unasema hai.
Or if it is a girl, there's a guy that is talking to me. This is the guy. What do you think about this guy?
Amen.
Amen.
Usikie tu kushituka mtoto kule anaenda ashakuwa na boyfriend kule unakia shituka. Sikujua hata.
No, no, no.
Au ikalake chini muonge.
Not to the point that you'll be surprised once you find out that your child has a boyfriend or girlfriend out there.
Mungu atusaidie sana.
May God help us indeed.
Atusikilie huruma wazazi. Tusichokoze watoto,
We should not provoke children.
lakini tuwalee katika njia iwapasayo.
However, we should nurture them in the way of God.
Ndio vile kitabu cha Mithali 22 kinasema.
That is why the word of God in the book of Proverbs chapter 22, verse 6.
Proverbs 22 mpaka mstari wa 6.
Verse 6.
Inasema sema mulee mtoto katika njia imupasayo.
It says that you should train your child in the right way.
Hata kikomaa
Even when they grow old, they will never forget it.
hata sahau. Amen.
Amen.
Wakati mtoto tu angali mdogo akili ishaanza kuya.
When a child is still young, they start to have knowledge.
Anza kumwambia mambo ya Yesu.
Start to tell them about the things of Jesus.
Mnaikala chini na bote pale chini.
You sit down with them. Sit down with them.
Hata basha komala it's okay.
Even when they are already grown, it's okay.
Mnabaikalisha mkwe watoto yangu.
Just call them and sit together. Tell them, let us all sit together and let's talk.
Tuikale chini tuongee. Mnaanza waambia Yesu ni hivi.
And you start telling them, this is Jesus.
Yesu alikufa juu yetu.
Jesus died because of us.
Yesu anatupenda.
Jesus loves us.
Amen.
Amen.
Na unabauliza pale mwenyenye nani mnataka kumpokea Yesu?
And you ask them, among you, who wants to receive Jesus?
Utaona mama anatia mkono.
And you see one of them will put their hand up.
Na umuongoze musala ya toba.
And you should lead them in the repentance prayer.
Mtoto anatubu.
And the child will repent.
Sio kusubiri sema pastor kwa kanisa ndio ataenda msaidia.
You don't just have to wait until they come to pastor to help them.
Hapana, wewe peke umeokoka.
You yourself.
Uko baba, uko mama umeokoka.
Your mother, your father, you are saved.
Muongoze mtoto yako msala la toba.
Lead them in a repentance prayer.
Amen.
Man.
Na hapo sasa anzia hapo sasa mfundishe ubatizo ni nini?
And start to teach them about baptism and what it is.
Kwa nini ubatizo ni ya maana?
And why is it important to be baptized?
Aelewe.
And they will understand as well.
Hapana tu kumforce. Wewe unapasha batizwa. Wewe ushakuwa miaka 12 unapasha batizwa.
Don't just tell them that you have to be baptized. You're already 12 years, you have to be baptized.
Haelewi kwa nini.
They don't understand why.
Nabatizwa juu ya nini?
And they don't know why they're getting baptized.
Amen.
Amen.
So wazazi wetu
So parents, please, let us try our best.
tujikaze. Watoto tusiwachokoze, yani tusiwaoneshe mwenendo mubaya,
Try not to provoke your children or show a bad way.
lakini tuwaoneshe njia nzuri.
However, we should show them a right way.
Na pale tutaona vile amani itakuwa mfamilia zetu.
And that is where you will see how peace is going to come in the family.
Haleluya.
Amen.
Msimamizi wa leo ametufundisha kuhusu mwizi.
The moderator of today, they taught us about a thief.
Unajua mwizi anakuya
You know, a thief will come.
na akikuta kweli mlango iko wazi ataingia.
And when they find the door is open, they will enter.
Lakini kama anakuta mlango iko strong
However, when they find out that the door is very strong, they will not enter.
hawezi ingia. Sasa hili haya maagizo ya Mungu kwa ajili ya familia.
So these instructions of God, it is because of the family.
Kama mumoya anashindwa kufanya la kwake,
If someone fails to do their own, the thief will come.
mwizi ataingia. Amen.
Amen.
Kama mama anashindwa kutii mume wake mnyumba,
If mother fails to submit to her husband,
kenye kitafuata pale ni mwizi ataingilia pale pale.
what will happen next is the thief will enter.
Natakia haribisha ile familia.
And they will come to destroy that family.
Au kama ni ngambo ya papa, kama baba hapendi mke wake tena,
Or if it is a husband that does not love their own wife
anaanza fikiri wake wa nje, wanawake wa nje, hamupendi tena.
and start to think about other ladies from outside, and they don't love their, what will happen next?
Kenye kitafuata pale mwizi ataingia.
The thief will enter.
Bwana tuhurumie.
May the Lord have mercy.
Ama kwa watoto, kama mtoto hasikii tena,
If a child does not listen anymore,
anaanza endaenda nje kisa nataka,
and they'll start to go out there just how they wanted, and come back to the house and very night time.
anarudia kunyumba usiku, na kwenye anatoka haupajui.
And where they come from, you do not know.
Vijana nisikie, usiende kokote na mamako hajui kwenye unaenda.
Young men, listen to me. Don't go to any place that your mother is not aware of.
Hakikisha umemwambia baba na mama,
You must make sure that you have told your mom. You have told your father and mother.
nikitoka kukwaya
After choir practice, I'll pass through somewhere.
nitapitia fasi fulani, ama nikitoka kukazi nitapitia fasi fulani, nikitoka kumasomo nitapitia fasi fulani.
Or after work, I'll pass through somewhere. Or after school, I'll stop somewhere.
Amen.
Amen.
Lakini ukienda tu unaanza sneak out, eh? Sneak out.
However, if you start to sneak out, what will follow next?
Benye vitaforo kule, adui ataingia.
The enemy will enter.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu liliandikiwa hapa juu familia zikuwe na umoja, kila mtu kula fanye la kwake, familia ikuwe strong, bafunge ile mulango, hakuna fasi shetani atapitia.
And that is why the word of God is written. So family can have unity. And everyone do their own. The family to be very strong. And close the door. And there's no way the devil will use to enter.
Amen.
Amen.
Ajaribu pitia kwa mama, anakuta mama yuko strong, ni mtiifu, anatii neno.
When they try to enter through mother, they'll find the mother is very strong and they obey the word.
Anatafuta pitia kwa papa, papa anapendaka mke wake.
And then when they try to go through the husband, they'll find the husband loves their own wife.
Akitafuta pitia kwa watoto, watoto walishaka jifunza neno, wanajua kutii.
And when they try to go through children, they'll find that the children have already studied the word and they obey the word as well.
Adui hataingia.
The enemy will not enter.
Haleluya.
Amen.
Bwana tuwezeshe.
May the Lord help us.
Mungu anapenda familia zetu na anataka tuwe na umoja.
God loves our families. And He wants us to have unity.
Anataka familia zetu tuishi na amani.
He wants our families to live in peace.
Kila mtu apende mwenzake.
Everyone to love their relative.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji aliimba sema ibada inaanzia nyumbani.
The singer sings that The service starts in our homes.
Wakati tunakuwa na familia ambazo zinajua hili agizo la Mungu,
When we have family that knows this instruction of God, the time that we come to church, the things are going to be very good.
tunapokuja hapa kanisani mambo yatakuwa mazuri tu. Haleluya!
Amen.
Sababu tumeanzia nyumbani.
Because we have started from home.
Lakini inawezekana labda adui alishakaingia.
It may be also possible that maybe the enemy has already entered.
Amina.
Amen.
Labda adui ashakuingilia kwa njia moja ama nyingine.
Maybe the enemy has already entered from maybe through one way or the other.
Mungu anaweza.
God is able.
Usikate tamaa.
You should not be dismayed in your heart.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kubadilisha.
God can change everything.
Mungu anaweza leta tena ile umoja mfamilia.
God can bring oneness in that family once again.
Usilie, usisikie vibaya.
You should not cry. You should not feel bad.
Mungu iko.
God is there.
Mungu anasikia kama maombi yako.
God hears your prayers.
Tunataka kuomba.
We are about to pray.
Kama we ni mama na unasikia kabisa unahukumiwa, haukuwaki unatii mume wako,
If you are a mother and you feel judged in your heart that you do not submit to your husband, please come before the master so that you can pray for forgiveness.
njoo hapa mbele uombe Mungu rehema. Umekuwa mkali sana kwa mume wako.
Maybe you have come stubborn to your husband.
Haleluya.
Amen.
Unajibu vibaya ovyo vile unavyotaka.
And maybe you answer the way you want.
Ile utiifu ilishaisha. Kuja kwa Yesu na atakuhurumia.
Come to Jesus, and He's going to forgive you.
Ama kwa baba ni hivyo hivyo.
And the Father the same way.
Kama unajisikia haujakuwa baba mzuri kwa watoto na kwa mke,
If you feel like you're not a good father to your children and the husband,
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Anaweza kukusamehe na atakuongezea upendo.
He can forgive you and add more love.
Atakuongezea utiifu kama we ni mama.
And He will add more submitting to you.
Haleluya.
Amen.
Ama mtoto unajua kwamba umekuwa kabisa mkali mbele ya wazazi.
If a child, you know that you have come very stubborn before your parents, you do not obey your parents, and you do not listen to your parents, and you just do your own, please come before God
Hautii wazazi. Hausikie wazazi. Unafanya tu yako. Kuja mbele za Bwana. Umwambie Bwana kuhurumie.
and ask God to forgive you.
Umwambie Bwana kusamehe.
And ask God to forgive you.
Na ukamate hatua ya kwamba sasa nitaanza kuwaheshimu.
And you have to make a decision that from now on you start honoring your parents.
Nitaanza kuwasikiliza.
And you start listening to your parents.
Kumbuka mama yako alikuwa mimba miezi 9.
Remember, your mother carried you in their womb for 9 months.
Hakukuwa analala juu yako.
He did not pray, he did not sleep because of you.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anatumika sana juu yako
She was working very hard because of you,
mpaka unafikia hapa hiyo age.
to the point that you have reached that age.
Ni sababu yake mama na baba walijaribu kukusaidia.
It is because your mother and your father tried their best to help you.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Labda unaweza jiuliza, mbona mimi wazazi wangu hawako pamoja? Labda wazazi wamedivorce, eh?
Today you start asking yourself why your parents are divorced.
Uko unajiuliza heshimia haye.
And you start saying, how are you going to obey them?
Sikia, neno la Mungu ni lile lile.
The word of God stays the same.
Uwaheshimishe vile vile.
You have to honor them.
Ongea na wao.
Talk to them.
Uwapende.
Love them.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na mipango wahusishe wote wawili.
When you have plans, please make sure you associate your parents.
Wote wafurahie, ni wazazi yako.
You should be very proud of your parents. They are your parents.
Amen.
Amen.
Kama upo unaweza kuja mbele.
If you are here today, please come forward.
Ambao unahitaji Mungu akuongezee upendo.
If you want God to add more love unto you,
Labda sio kwa mke na mume, labda ni kaka yako,
perhaps it's not between parent, wife and husband, maybe to your brother as well.
labda ni dada yako, mumekuwa na matatizo, labda ni mama yako, eh?
Maybe towards your sister. You have issues. Maybe it is your mother.
Labda ni shangazi, hamuongeleshani jali kufanyaga kitu fulani na mpaka hivi haupendi hata kumsikia.
Maybe it is your auntie. You don't talk to each other because they did something to you. And even tonight, you don't want to listen to them.
Mungu anataka umusamehe.
God wants you to forgive them freely.
Samehe ndugu yako.
Forgive your neighbor.
Amen.
Amen.
Samehe ndugu yako.
You must forgive your neighbor.
Usiwe na uchungu moyoni juu ya kaka yako ama dada yako ama mtoto yako.
You should not have sadness within your heart because of your brother or your sister or Or maybe your child.
Usiweke uchungu.
Do not keep sadness in your heart.
Mungu anataka tupendane mfamilia.
God wants us to love each other within the family.
Anataka familia tuungane.
God wants the family to come close to each other.
Anataka familia tuombeane.
God wants the family to pray for one another.
Sisi familia ambao tumeokoka.
As family, as a saved family.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kama hakuna cha tusimame.
If there's no one, let us all stand up.
Kuna jambo lingine tutaenda kuombea.
There is one thing that we are also going to pray for.
Tusimame kanisa.
Let us all stand up, the church.
Yesu atuwezeshe.
May God enable us.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
May God bless you, the servant of God.
Mungu awabariki ninyi ambao mmefika.
May God bless you that came forward.
Labda hujakuwa mwaminifu kwa mke wako.
Perhaps you are not faithful to your wife.
Labda hauko mwaminifu kwa mume wako.
Perhaps you are not yet faithful to your husband.
Unafanya vitu chini chini unamficha.
And you do things secretly and you hide them from your partner.
Mungu anataka kukusamehe.
God wants to forgive you.
Mungu anataka kuhurumia.
God wants to have mercy on you,
Aweze kurudisha ile umoja katika familia.
so that He can bring oneness or unity in that family once again.
Haleluya.
Amen.
Baba mchungaji ataombea hawa ambao wamefika.
Pastor is going to pray for these people that came forward.
Na atakapomaliza
And once he has finished,
kuna jambo lingine tutaombea.
there is also another thing that we're going to pray for.
Muda ukingali, labda uko kijana
We still have time. Maybe you are still young man, and you do not obey your parents, and you have sadness inside of your heart.
au heshima yake wazazi yako, uko na uchungu nao, labda walifanyaka jambo mbaya,
Maybe they did something,
maybe walikuambiaka neno mbaya
and maybe they told you a bad word,
na ungali unavichunga moyoni.
and you still keep them within your heart.
Njoo kwa Yesu akupumzishe, akusamehe.
Please come to Jesus so that He can give you rest, so He can forgive you.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Yesu anatosha.
Jesus is sufficient.
Asante Baba.
Thank you.
Tuombe Mungu.
Let us pray.
Tukifika kipindi hiki,
When we reach to this time,
watu wanakuaga na mioyo yenye migumu,
people have hardened hearts.
na wengine
And other people,
hawachunguze mzuri.
they do not examine very well.
Na chenye kinashangaza
And the surprising thing
ni kujua kwamba kama unaitwa Mkristo,
is that you know that you are called a Christian.
Mkristo gani mwenye haujui kujichunguza mzuri?
What type of a Christian that cannot examine themselves?
Hapa mambo iko yanaharibika, tuko tunaona na macho yetu.
The things are being destroyed here and we see it with our eyes.
Utaingia mbinguni namna gani kama usharibisha maneno kama haya?
How are you going to enter heaven if you know that you have destroyed this way?
Jilinde kujitafutia mavazi mabaya.
You have to help yourself not to look for dirty clothes.
Na neno likishuka kama hili,
And when the word comes just like this one,
bababa tuko pamoja hapa,
fathers that we are here together, mothers that we are here today, the children that we are here today,
wamama tuko pamoja hapa, watoto tuko pamoja hapa. Kama utafute mbingu,
if you do not seek heaven,
dunia itakuona kweli.
the earth will see you.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Funga macho yako,
Close your eyes
umwambie Mungu,
and tell God,
nilifanya kosa.
I have done something wrong.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lord, watoto wetu watatufunzia kwa nini?
What are our children going to learn from us?
Wamama yetu tutawafunzia kwa nini?
What are we going to learn from our mothers?
Wababa wetu tunawafunzia kwa nini?
Or what are we going to learn from our fathers?
Makosa naweza kuwa mengi katikati ya familia,
Yes, wrongs can be many within the family.
lakini nani anaweza kutii neno la Mungu?
However, who can obey the word of God?
Nani anaweza kutii agizo la Bwana
Who can obey the instruction of God?
Yesu Kristo? Baba mshahidi mkuu, Tuko chini ya miguu yako Bwana. Ujumbe ambao ulituma siku ya leo, watu wengi waisha kuwa kama wale 70 wote walisikia neno lako wakaanza rudia nyuma, na watu wako wanawaza, wako na vita katika mioyo yao, wako vita. Ukiangalia unakuta wamama wako vita, wababa wako vita, wa vijana wengi hapa wako vita, kwa sababu kila mtu anajiongoza kama jinsi anapenda. Bwana utusaidie. Lakini ulifanya mema, wamoja wakusikia neno lako wakaona ya kwamba yeye waisha vuka mstari, wakasema acha tunyenyekee Bwana. Bwana wa majeshi, wewe mwenye utahukumu mwanadamu, wabariki kweli. Haleluya, haleluya. Uwasaidie kwa hii vita yenye wanagombana nayo au wanapigana nayo, hawawezi weza kuishinda, lakini kama jinsi wananyonyesha alama ya kunyenyekea chini yako, uwasaidie wapate nguvu ya kupigana na muovu shetani na kupigana mawazo mabaya na kupigana na mawazo ya nchi kama hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwalee vizuri, wakomale vizuri. Kesho yake Bwana wawe matunda mema katika uzao wao, wawe matunda mema katika nyumbani kwao, wawe matunda mema, na wakati ukikuja kuchukua kanisa lako Bwana ukute wangaliki pale. Haleluya! Wako na kipaji ya uvumilivu katika moyo yao, wasikose Bwana kupata mbingu, kwa sababu vita ni kali, lakini wewe uko mbele, unaweza weza kabisa kushinda yote.
Watoto kwa wazazi Bwana.
Asante Yesu. Tunakuonesha wandugu wanawakia mufasi zao, vinawezekana nao wanashindwa, lakini wanakosa jinsi ya kunyenyeka.
Tusamehe Baba.
Yesu we, tunakuhitaji Bwana mwenye kazi, mwenye kanisa.
Baba,
Ni kweli kabisa, ulisema wewe mwenyewe ukatamka sema, wakuitwa ni wengi, wa kuingia ni wa kidogo. Ndio maana neno lako ikishuka, watu hatuwezi jiangalia, hatuwezi jichunguza, hatuwezi kuona kama sisi tuko wanani. Haya ziko mingi katika mioyo yetu. Watoto wa sasa wanajiongoza kama jinsi wanapenda, wanatembea mahali kwenye wanaenda, wanafanya dhambi za mingi kule kwenye wanaenda.
hurumia,
Bwana, wanajikamata mubaya. Yo Yesu, dhambi zenye ziko ndani moyo yao, siku moja ukiziweka nje, watu watapata haya kubwa.
Samehe Baba.
Saidia nyumba zetu, hatupende shetani ziingilie. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo mbaya wa kuvunja nyumba za watu.
Yesu, jina la Yesu,
Hatutaki kusikia habari hizo Bwana.
Yesu,
Wewe mpiganaji wa nguvu, shuka Papa, ukuyu fanye nguvu zako, ule nyumba za watoto wako. Wababa wapate uzima wa milele, wamama wapate uzima wa milele, wa vijana wasichana wapate uzima wa milele, kwa sababu unataka wote wafike mbele za macho yako. Ukienda kuhukumia kila mtu, wasishindwe na dhambi yoyote, waone kama ile uvumilivu na kupita mwa ile njia nyembamba waliumia kweli, lakini kwa kuumia kwao na utawapanguza machozi. Bariki wote wanyesikia neno lako, uwatendee mema kwa neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunashukuru. Amen. Amen.
Amen. Basi tuendelee kusimama,
Let us remain standing.
twende kumwomba Mungu.
We're going to pray.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambao shetani amewaibia, ameingia.
The people that the devil has already entered into them.
Watoto wamekimbia nyumba, hawaishi tena munyumba.
The children have run away from their homes.
Watoto wamejiongoza wenyewe.
They're leading themselves.
Kweli kabisa.
Twende tumusihi Mungu.
Let us ask God
Bwana, kosesha amani wale watoto kwenye wako, warudi nyumbani.
to make them not have peace in their house so they can come back to their homes.
Wengine ni wababa wameacha wake zao.
Kila na
Other husbands have left their wives.
Wameacha wake zao na watoto wanasumbuka wenyewe.
Left their wives and children, and they're struggling.
Tumuombe Mungu wa mbinguni na kusi ufungule mdomo uombe.
Let us pray to God from heaven. Please, I ask you to Also are women that have left their homes
Yes.
Wameacha waume zao peke yao kunyumba, wako wanasumbuka na watoto.
and they have left their husbands struggling.
Oh, yes.
Tuombe Mungu ashuke
Nyakati za mwisho zinakuwa
Let us ask God to come down
aweze kuwarudisha nyumbani.
hatari.
and bring them back to their homes.
Haleluya.
Amen.
Tumuombe Mungu kabisa.
Let us pray to God.
Na ile wimbo ikiplay chini chini tafadhali.
Nyakati za mwisho zinaua watu wengi Baba.
Tuombe Mungu sote. Karibu kwa maombi. Omba Mungu. Kama sio
Baba, katika jina
Welcome, welcome in the prayer.
wewe, ombea mwenzako yule ambaye
la Yesu Kristo.
Welcome in the prayer.
unamjua, muombee,
Baba, katika
If you know someone,
kwa kuwa Mungu
jina lako
pray.
anaweza.
litakatifu.
Mungu anaweza.
Baba, katika jina lako lema na jina lako litakatifu, tuko mbele za macho yako, tunasikia maneno mengi katika ujumbe ya familia zetu,
Yesu Kristo mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, tunakuita Bwana, tunakuita siku ya leo, tunakuonesha mafamilia, tunakuonesha manyumba yenyewe iko na matatizo Bwana. Kwa jina la Yesu, angalia Bwana, kuwa wale ambao wake wamewaacha waume nyumbani.
kwani ukishuka sahihi wengi watapata haya, kwa sababu waishaumia, wako na vidonda vingi katika moyoni, wanakosa wa kuwaponyesha.
Tunakusihi, tunakusihi, tunakusihi Bwana, jitukuze Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Uwakoseshe amani, walete warudi nyumbani.
Lakini uko mahali hapa, unaita kila mtu mwenye iko na kidonda akuje mbele za macho yako, umsaidie kuponya.
Kutanana na wale wa mama wameacha nyumba zao kwa jina la Yesu. Kutanana na wale wa baba wameacha nyumba zao, kutana nao Baba, uwakoseshe amani, warudi nyumbani, warudi nyumbani, warudi kwa wake zao, warudi kwa watoto wao Baba, kwa jina la Yesu.
Lakini mioyo migumu ya wanadamu inawaletea kukosa wingi, inawaletea kukosa kuwa na uongozi mzuri, inawaletea kuonekana mubaya.
Shuka Baba, shuka ujitukuze, shuka ujidhihirishe Bwana.
Bwana wa majeshi, ni yenye tuonaga Bwana, viko vinafanyika mahali hapa kwa ajili ya shetani mubaya alivamia familia, anasambua manyumba, analeta mambo mabaya katikati ya wanaume na wanawake.
Okoa nyumba, okoa mafamilia yetu zinaangamia. Wengine watoto wameacha wazazi, watoto wapendi tena wazazi, wameenda huko kuishi huko, hawakumbuki tena wazazi. Tunaomba Mungu wa mbinguni, shuka kwa jina la Yesu Kristo, warudi nyumbani. Mungu nakuomba, shusha nguvu zako, shusha moto wako, uwarudishe nyumbani Bwana, wale watoto, wale vijana, wale wadada, kwa jina la Yesu, warudi wapende wazazi wao, warudi wapende wa mama na baba zao.
Yesu, hakuna mwenye uko na uvumilivu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuita Baba, shuka nguvu zako, ewe Bwana wetu, fanya miujiza yako, kwa sababu wewe ni Bwana.
Yesu, shuka siku ya leo. Yesu, angalia kilio cha watoto wako.
Hakuna kufichwa kwako Bwana.
Baba, ni wewe unaweza pigania familia zetu, ni wewe unaweza pigania familia zetu, ni wewe unaweza shindania familia zetu.
Mwanadamu anaweza jisimamia kwa, lakini mbele za macho yako ni wazi, mbele za macho yako ni zero, mbele za macho yako hakuna kizuri.
Yesu, bila wewe sisi hatuwezi. Ona vile wamama wanalia, wababa wanalia.
Ndio maana tunaona sahihi Bwana, tunakukabidhi familia.
Yesu Kristo, warudishe nyumbani, warudishe nyumbani, Mungu wa mbingu, kwa jina la Yesu.
Oh Yesu,
Shuka Baba, shuka, panguza machozi watoto wako, panguza machozi wa baba wanalia, panguza machozi wa mama wanalia.
saidie Papa, tende vizuri Bwana wetu Yesu Kristo, fanya mapenzi yako.
Yesu Kristo, usimamishe tena nyumba zisimame vizuri, familia zisimame vizuri, familia zisimame imara tena.
Asante Yesu,
Yesu, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakusihi, fanya miujiza, fanya miujiza, fanya miujiza Mungu, kwenye hizi nyumba zinataka kubomoka, kwenye hizi nyumba ziko na magomvi, hizi nyumba ziko na matatizo.
asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu wangu, asante muumbaji wangu, asante Papa mwema.
Fanya jambo, fanya jambo Baba, fanya jambo Mungu wangu, kwa jina la Yesu, ujidhihirishe, ujitukuze, fanya miujiza, fanya miujiza Bwana.
Oh Yesu mwema, tusaidie Papa, bomoa kabisa yote, pango yote ya shetani, pango yote ya katika jina la Yesu.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe ndani ya mafamilia, shetani ashindwe anayeleta matengano, shetani ashindwe anafungue watoto wasitii wazazi Baba.
Mwovu shetani akitumikisha mwili, akitumikisha sheria za ulimwengu, toka katika jina la Yesu. E Bwana Mtakatifu, tunahitaji familia zetu zipate uzima wa milele.
Shetani ashindwe anayeingilia wamama wasitii wamama, kila wamwizi wanasimama wanataka ingilia mafamilia, washindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunahitaji wamama wapate uzima wa milele. Tunahitaji wababa wapate uzima wa milele. Oh Yesu,
Bwana inuka, Yesu inuka, utusaidie.
mashambulizi ni mengi, lakini hakuna mwenye anaweza yaponya, hakuna mwenye anaweza yatuliza, hakuna mwenye anaweza yasimamisha.
Yesu, acha tukuombe, upanguze machozi watoto wako, upanguze machozi wa mama, upanguze machozi wa baba, upanguze machozi.
Ni wewe mwenyewe tu unaweza simamisha hizo shida zote.
Yesu wangu, Bwana wangu, fanya miujiza, fanya miujiza Yesu, fanya maishani, tunakuomba Bwana Yesu, fanya miujiza, fanya miujiza Yesu, fanya miujiza, fanya miujiza, fanya miujiza Yesu, tunakuomba, tunakusihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina lako litakatifu, tunasema asante Yesu kwa neema yako kubwa. Ubarikiwe Yesu kwa kazi ambayo umeweza fanya, na sisi Mungu tukuone kama wewe ni Bwana, na jina lako libarikiwe kwa kazi ambayo yenye ilifanya katikati yetu.
Oh, asante Baba, asante Mungu wangu, jina lako litukuzwe Bwana, unaweza Mungu.
Wenye wako masikio wasikie. Amen.
Acha tualike vijana jamani, mimi naomba vijana wote mkuje. Come young people, come here.
Yes.
We need to pray for you guys.
Yes.
All young people, come forward.
You guys are going through a lot.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Young people, come here. Mungu awasaidie.
Amen. Amen.
If you are a young person, come here.
Amen.
Kama ukwenda kule ku Sunday school, come here. We are going to pray. Parents, wazazi, msimame muombe watoto.
Yes.
Mtakatifu, tunakushukuru Mungu.
Tuombe ulinzi, tuombe Mungu awaongoze, tuombe Mungu awasaidie, awatawale kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunasema asante kwa sababu Bwana ulitupatia watoto, lakini watoto wenye ulitupatia Baba wako wanakukaa mubaya, tunakosa watumishi wa kesho, wako wanajiongoza Bwana, hawapende kusaidiwa na wazazi, wako wanajiongoza Baba, hawapende Roho wa Bwana waongoze, wako wanajiongoza Bwana, hawapende Yesu Kristo pamoja nao.
Mungu awapatie ndoa nzuri, Mungu awaongoze wanapooa na kuolewa. Mzazi, paza sauti, ombea watoto wako. Mzazi, omba Mungu, kiri maneno mazuri juu ya watoto kwa jina la Yesu wa Nazareti. Shuka Baba, shuka. Yesu unatosha, Yesu unaweza. Vijana hawa Mungu tunaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unaweza Baba, unatosha
Uliwavukisha mambo mengi makuu, uliwavukisha shida za mingi, ulikuwa unatembea nao, yenye wanafanya Bwana unaiona, yale mabaya yote wanafanya unayaona, ile mioyo migumu yote unaiona, kama jinsi wanatembea unawaona.
la Yesu wa Nazareti. Shuka Baba, shuka. Wewe unatosha Baba, tunawaombea hawa vijana kwa jina la Yesu. Bwana wapiganie, tunataka vijana hawa Mungu wawe watumishi wako, wawe wajakazi wako.
Lakini siku ya leo Yesu, tunaomba wewe Bwana mwenye ulipata watoto, kwa sababu neno lako lilikwambia sema watoto ni baraka kutoka katika mikono ya Bwana.
Tunataka vijana wa Mungu wakujue wewe Mungu. Tunataka vijana wetu Baba uwatumikishe mwa hii nchi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunawaombea Bwana, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziwashukie, nguvu za Mungu ziwatawale kwa jina la Yesu.
Ukasema Baba, mtoto ni urithi wanaobakia kwa dunia, lakini watoto wetu tunaweka katika mikononi mwako.
Tunavunja pepo za kiburi, tunavunja pepo za usherati, tunavunja pepo za tamaa dunia hii kwa jina la Yesu.
E Bwana Mtakatifu, tunakuomba Bwana ufanye mipango yako mema katika familia, katika vijana hawa, katika vijana hawa, katika vijana hawa, wote walikataa, wote wanakukataa, wote hawakupende, lakini wewe unawapenda.
Vyote viko vinawatafuta kuangamiza visifanikiwe Bwana, kwa jina la Yesu. Hawa vijana Mungu tunataka wasimame imara, wawe wahubiri wakubwa, wawe wahubiri wakubwa, wawe watumishi wa Mungu, wawe wajakazi wa Mungu. Yesu Bwana, tunakiri, tunakiri, tunakiri Bwana, baraka za Mungu zishuke kwa vijana, uamsho Bwana kwa jina la Yesu.
Ndio maana siku ya leo tunakuhitaji Bwana, uamsho wa vijana, uamsho wa vijana, uamsho wa vijana unahitajika Baba, uamsho wa vijana unahitajika katika kanisani, uamsho wa vijana unahitajika katika nyumba, uamsho wa vijana unahitajika kama mambo yote ya utakatifu.
Bwana shuka, Bwana shuka, uwape utiifu, uwape kumwogopa Mungu, uwape kumtii Mungu. Wenye wanasoma kwa masomo, Mungu watetee kule kwa masomo wafanikiwe. Wenye wako na makazi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo uwabariki.
Bwana, ulete kwa watoto wazuri kwa ajili ya kuwapenda Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako.
Yesu wangu, shuka Bwana, jidhihirishe. Kuna wenye wanadeal na mental health, wengine wako na depression, wengine wako na anxiety.
Jinsi wanaweza kudharau, lakini hakuna wanaweza kudharau.
Kwa jina la Yesu ukutane nao Mungu, uwapumzishe Baba, wasikie amani, wasikie salama, wapende kazi yako, wapende Yesu wangu.
Jinsi hawawezi kupenda, lakini wao hawawezi kukosa kupenda hawa. Bwana wasaidie, warudishe Mungu, warudishe, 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 warudishe katika nyumba yako, katika nyumba yako Bwana, waheshimu neno lako, waheshimu maandiko matakatifu, Mungu watumike kama jinsi unapenda.
Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zishuke ndani ya vijana kwa jina la Yesu. Wamtii Mungu, watii wazazi. Yesu, ona Baba, ona vijana wako mbele zako, uwasaidie Baba, wapiganie vita wanapitia Mungu.
E Bwana Mtakatifu, wabariki sana, watafutie nguvu za kushinda mwovu shetani, watafutie uwezo wote wa kumalizana na nguvu zote zinaweza waingilia.
Mungu wangu, Mungu wangu, tamaa za mwili zinawapeleka mbali Baba, tamaa za mwili Mungu zinawasumbua Yesu Baba, rafiki wabaya wanawakokotea wetu vibaya, lakini tunawaombea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunawakabidhi mikononi mwako, tunakuhitaji Mtakatifu, ufanye muujiza yako Yesu, wawe pamoja na wewe, na baraka za Bwana, baraka za Mungu, baraka za kutoka mbingu ziwe na kila mmoja.
Uwalinde hawa, uwalinde hawa Mungu wangu, uwalinde hawa, uwalinde hawa Yesu, uwalinde hawa Yesu, uwalinde hawa Mungu wangu, hawa vijana Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Yesu nakuomba, Yesu nakusihi, Yesu nakuomba, Mungu wangu nakuomba, hawa watendee mema vijana, watendee maajabu, watendee maisha.
Bariki Papa, watembelee, uguse mioyo yao, watoke zile njia zote mbaya. Bwana uwasaidie, uwafundishe usiku na mchana, uwafundishe wakati wako kwa masomo, uwafundishe njia zao zote.
Yesu, Yesu wa vijana wetu, Mungu tutukuze hawa wakujue, tuamshe ndani ya nchi Bwana, kwa jina la Yesu.
Bwana, waonyeshe ya kwamba njia zenye wako haziko nzuri, warudishe katika nyumba yako, na wapate jinsi Mungu ya kuona uamsho kutoka kwako.
Ndio Bwana.
Asante Yesu, bariki wote na wenye hawakuja na wasaidie, watembelee.
Basi.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunashukuru.
Hallelujah.
Amen.